Na kufuatia malalamishi ya ongezeko la mifugo wanaorandaranda mtaani kaunti ya Garissa, manispaa ya mji huo imetoa ilani kwa wenye mifugo kuwauza au kuwatafutia maeneo mbadala. Ni kwamba onyo hilo limetolewa huku wafanyabiashara kulalamikia kupata hasara kila siku wakati mifugo wanaporandaranda mjini. Wauza bidhaa sokoni wakilalamikia kuingiliwa na mifugo wao. Madereva wa teksi mjini humo pia wanasema magari yao yameharibiwa na mifugo, hasa mafahali wawili au zaidi wanaopigana karibu na magari yao. Hata hivyo, manispaa hiyo imesisitiza kuwa haitaongeza muda wa kutoa mifugo wao kwenye mitaa ya mji na operesheni kali ya kuwakamata wenyewe na kuwazuilia wanyama hao itaanza Ijumaa hii.
Hata hii gari yangu kuna upande saa hii kuna mahali iko na crack. Hiyo crack sasa ni ng'ombe, saa ingine inafunja kwa mira, side mirror inakufunja na hakuna mahali unafuatilia. Hiyo hasara ni yako tu, wewe ndio unajitengenezea. Saa ingine inakugonga ikiwa inapigana, hasara ni yako, wewe ndio unajitengenezea. Hata gari imepondeka pondeka kwa upande. Sasa tuko na shida sana.
Ile shida tumekuwa nayo hapa kwa soko ni ng'ombe. Ng'ombe zinapita kwa vibanda zetu zikichukua sukuma, zingine zinachukua mahindi, zinachukua cabbage, na hata wakati mwingine haziongopi watu, zinagonga watu.
Tuliwahimiza wale watu ambao wanafuga, wanaweka mifugo kwa mji waweze kutoa, na tukawapatia muda ili wajipange, na baada ya huo muda kuisha, kama watakuwa hawajatoa, tukasisitiza kwamba tutaweza kuzichukua na kuwachukulia hatua.